Naam, karibu sana mtazamaji wa Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko Juma Koba ambaye anahakikisha kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Wakati huu niko na mchezaji wa zamani wa vilabu vya Simba, Yanga, Azam FC lakini timu ya taifa ya Tanzania, IVO Mapunda. Wengi wamemsikia, lakini pia mambo mengi tulikuwa tunayafurahia kutoka kwake. Yawezekana siku hizi ufahamu yuko wapi. Tuko naye hapa, atafunguka mengi, atatuambia anapatikana wapi na anafanya nini. Lakini tutagusia mambo mbalimbali wakati ule yeye anacheza mpira. Mambo mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa, yalikuwa ni ya kweli au zilikuwa ni story tu? Ivo, mambo vipi kaka?
Mambo ni mazuri na nashukuru. Karibuni sana kwenye kituo chetu.
Asante sana. Labda kuna watu ambao walimfahamu Ivo akiwa anacheza mpira, yuko Kenya, yuko Ethiopia, Simba, Azam, lakini baada ya hapo hawafahamu IVO Mapunda yuko wapi na anafanya nini. Tuwaambie watu kidogo.
Nikawa nimeanzisha kituo cha michezo kikiitwa IVO Mapunda Sports Center, na lengo na madhumuni ilikuwa ni kukuza na kuendeleza vipaji, na tumekuwa tukiwasaidia zaidi zaidi watoto wale ambao wana vipaji kuweza kutimiza ndoto zao. Sasa watoto walio wengi wana vipaji, lakini je, hivi vipaji watavipeleka wapi? Sawa, watapata wapi huduma ya zaidi zaidi ya kukuza na kuendeleza vipaji vyao? Kwa hiyo nikaamua kufungua kituo cha michezo ambacho tupo Mwanagati Kitunda, na mpaka sasa hivi ni kituo ambacho kinafanya vizuri kwa sababu tuna baadhi ya watoto ambao wanatoka kituo cha IVO Mapunda tunawapeleka kwenye vituo vingine, lakini kizuri zaidi tuna mahusiano mazuri na vituo vya michezo kutoka chama cha mpira wa miguu TFF. Wana timu za under 14, under 15, under 4, under 13, under 12. Kwa hiyo wale watoto wakitoka hapa tunawapeleka pale kwa ajili ya kuweza kuendeleza vipaji vyao. Kwa hiyo tuna watoto zaidi ya watoto 7 mpaka sasa hivi ambao wametoka kwenye kituo chetu, wapo kwenye vituo vya TFF ambako huko bado wanaendelea kupata mafunzo na kuweza kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi nina kituo hicho na bado tunaendelea kama IVO Mapunda bado naendelea zaidi zaidi kujikita katika jamii, lakini by the way mimi ni kocha ambaye nina diploma C ya CAF. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi bado napita mle mle. Bado napita mle mle, lakini nina international based coaching ya FIFA ambayo pia nimeichukua kama miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kutoka timu ya taifa nimefundisha timu ya walemavu, tukaenda World Cup Uturuki, nimerudi, lakini sasa hivi nipo kwenye timu ya Biashara United ambayo iko Premiership, ambayo tunafanya mpango sasa hivi kuweza kuirudisha ligi kuu, na kule mimi ndio ninakofundisha mpaka sasa hivi.
Maisha yanakwendaje? Watu wengi wanaamini wachezaji ambao mlicheza mpira miaka hii 2010 kurudi nyuma, mpira ulikuwa hauna hela, kwa hiyo watu wamechalala mtaani, watu hali ni mbaya, dhofu ni hali hivyo. Bahati nzuri tumekutana na wewe ambaye umecheza mpira kipindi hicho, tunaweza kuchukua case study kwako, lakini una jamaa zako akina Nurdin Bakari unafahamiana nao, kina Boniface Pawasa. Maisha yako vipi baada ya kustaafu soka, mmecheza kipindi hicho?
Ni kweli ndugu yangu, ukijaribu kuangalia maisha ya soka ya hasasa wachezaji wale ambao wamecheza hasasa miaka ya nyuma, hali ni zofli, ni kubwa sana. Sasa unajua unapostaafu mpira kuna vitu ambavyo unajifunza kutoka kwa wale ambao tayari walishacheza na sasa hivi wanaishi maisha gani. Unaona, lakini pia wanasema kupanga ni kuchagua, si ndio? Lakini pia kuona ni kujifunza. Kwa hiyo mimi nimeona ni namna gani ambavyo wachezaji walikuwa wanafanya. Sasa binafsi sitaki kurudia yale ambayo wenzetu walikosea kipindi hicho. Wachezaji wengi wamekuwa wakiishi kwa kuombaomba, maisha sio mazuri, na alikuwa ni mchezaji ambaye ana jina kubwa sana. Umeona sasa ile inatakiwa kwanza binafsi, sawa, kichwa kichemke. Kitu gani unatakiwa kukifanya hasasa kwa kipindi ambacho upo kwenye peak, au hata kama haupo kwenye peak, ni kitu gani unatakiwa ufanye.
Sawa, kwa hiyo baada ya kustaafu na kuanzisha kituo, nikaona wacha niingie sasa kwenye kuisaidia jamii kuanzisha kituo. Sawa, lakini pia na kufanya shughuli nyingine mbalimbali ambazo zitakuingizia kipato, lakini kujua kabisa kwamba watu wajue kabisa kwamba IVO Mapunda sasa hivi yuko wapi na anafanya nini na kitu gani ambacho sasa hivi kinamuingizia kipato chochote. Sawa, mimi baada ya kustaafu na kuanzisha kituo nikasema kwamba okay, ni kitu gani kingine ambacho mimi nitakifanya cha kuweza kuniingizia kipato. Sawa bwana, kwa hiyo nikawa nimeamua kuanzisha kituo cha watoto, nikiwa na maana daycare, shule ya watoto daycare, kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyosema mimi ni mkurugenzi wa kituo, sawa, cha kulelea watoto, sawa, ni daycare kinaitwa IVO Mapunda Sports and Daycare Center. Na jina ambalo limekuja hilo la daycare ni kwa sababu kwanza tuna sports center, lakini pia tuna daycare center. Kwa hiyo nikasema kwamba okay, sasa hivi itaitwa daycare yetu itaitwa IVO Mapunda Sports and Daycare Center kwa sababu ni vitu viwili ambavyo vinaingiliana, kwa sababu watoto ambao wanacheza mpira pia wanaweza wakaja wakasoma, lakini pia watoto wanaosoma hapa pia wanaweza wakacheza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyokuambia mimi ni mkurugenzi wa kituo cha daycare ya IVO Mapunda Sports and Daycare Center. Na malengo yetu makubwa ni kusaidia jamii, lakini malengo yetu makubwa sana kwamba isiwe ni kituo tu, sawa, isiwe ni daycare. Tuna mpango wa kuanzisha shule ya msingi ambayo pia itaitwa IVO Mapunda Primary School. Umeona bwana, lakini bado tunataka mpaka sekondari. Umeona bwana, ni kuomba kwa sababu kila kitu kinawezekana ukimwomba Mwenyezi.
Mipango ipo, sio kama vijana wanavyofikiria.
Mipango ikiwepo kabisa kabisa. Unaona, kwa hiyo na mpango huo wa kuanzisha kituo, kuanzisha primary school na secondary school. Mpaka sasa hivi tuna miaka miwili tu. Sawa, mpaka mwakani mwezi wa pili tutakuwa ni miaka miwili. Lakini tulianza na watoto 5, sasa hivi tuna watoto 75.
Hongera sana.
Tuna watoto 75, na kizuri zaidi ni kwamba mazingira yetu tunayaweka vizuri. Unaona, elimu inayopatikana hapa kidogo ni nzuri. Najua mzazi anafurahia sana mtoto wake anaposoma vizuri na anaweza akaongea lugha. Sawa, kwa hiyo tuna walimu na bahati nzuri nimeajiri, nimekuwa ni mwajiri. Kwa hiyo nimeajiri nina wafanyakazi 5. Nikiwa na maana tuna walimu 3, lakini pia tuna driver, pia tuna mpishi. Kwa hiyo nimeajiri hao wafanyakazi ambao wanahakikisha kabisa kwamba kila kitu kinaenda vizuri, watoto wanapata huduma nzuri na wanapata malezi bora.
Hivyo umecheza vilabu vyote vikubwa Tanzania, umecheza Simba, umecheza Yanga, umecheza Azam FC. Kumekuwa na kasumba ya soka la Tanzania ambalo watu wengi wamekuwa wakilalamika muda mrefu, hasa zaidi kwenye kuongeza namba. Yanaweza kusema hivyo pale Simba analipwa milioni 6, kumbe hivyo anapewa 600,000. Hivyo alisajiliwa kwa milioni 250, kumbe hivyo amesajiliwa kwa milioni 12. Wewe umeishi kwenye mpira, haya maisha ya uswahili uswahili, maneno maneno mengi, ni kweli ndani ya hivi vilabu yapo?
Ya, ni kweli, ni kweli. Na hivyo vitu vipo kwamba yule analipwa hela kubwa, analipwa kiasi kadhaa, kumbe sio kweli. Umeona, ni kwa sababu hatuna zile takwimu ambazo ziko open. Sawa. Na kufanya hivyo ni kutaka tu either ni kujiongezea value kwa klabu, si ndio, au kumuongezea value mchezaji. Umeona? Nadhani kuna situation ilitokea kwa Feitoto. Sawa. Feitoto magazeti yalivyokuwa yanaandikwa pesa alikuwa analipwa. Analipwa hela nyingi sana, lakini ikaja kutokea tu baadhi ya wachezaji ambao wametoka nje wanalipwa hela kubwa kuliko hata yeye, na ndipo alipokuja kufichua siri. Ndio tukajua kumbe Feitoto analipwa kiasi kadhaa na Aziz Ki analipwa kiasi kadhaa. Umeona bwana, ndio tukaja kujua kwamba kumbe hakuna uhalisia. Kwa hiyo kufanya hivyo ni kuziongezea tu value either team, sawa, au wanamuongezea tu value mchezaji, lakini kiuhalisia kuna kuwaga hakuna ukweli zaidi. Labda sasa hivi inaweza ikawa hivyo, inaweza ikawa hivyo na kama tungekuwa tunafanya kama wenzetu kule Ulaya, tungekuwa tunafanya hivyo kama wenzetu kule Ulaya, ingekuwa ni nyepesi zaidi, kwa sababu Ulaya kila kitu Kwenye mtandao unajua kabisa huyu analipwa kiasi kadhaa, huyu analipwa kiasi kadhaa, huyu analipwa kiasi kadhaa. Lakini kwa hapa kwetu kumekuwa na vificho vificho vingi kiasi kwamba inatuletea matatizo, lakini inawaletea matatizo wachezaji wenyewe. Wewe, gazeti linasema hivyo analipwa milioni 500. Sawa? Na huko kijijini unajua mimi nalipwa milioni 500. Wakiniomba hela ya mboga naambia wewe subiri kwanza jamani. Milioni 500 ambayo tumeambiwa kwamba kwenye gazeti unalipwa milioni 500, leo tunakuomba hela ya sukari, leo naambia tusubiri mwisho wa mwezi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havina uhalisia hasa katika soka letu la.